Swali lingine mwenzetu aliuliza akasema, Shalom Jaki na Mwalimu Isaya, naitwa Teonas Kakuru Njugumange kutokea Kigoma. Akasema nawasikiliza kupitia redio 99.3. Anasema swali lake anasema kati ya Mkristo na Muislamu kuna tofauti gani? Maana kwa Waislamu ni Muhammad, kwa Wakristo ni Bwana Yesu. Je, na anasema wanamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu? Naomba unisaidie, asante.
Sawa sawa, Teonasi Kakuru Njugumange kutokea Kigoma.
Njugumange kutokea Kigoma.
Yes. Nafikiri yuko hapa Arusha sasa na tufuatilie.
Yes.
Kati ya Ukristo na Uislamu kuna tofauti katika baadhi ya mambo na kuna baadhi ya mambo pia yanafanana pia vile vile. Na hapa nitayaelezea kwa sababu tofauti kubwa kwanza kati ya Ukristo na Uislamu ni katika asili ya uungu au Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ukristo unafundisha kwamba Mungu alimtuma mwanae Yesu Kristo kuwakomboa wanadamu wote, na kwamba imani pekee katika Kristo itamruhusu mtu kuingia mbinguni.
Ndiyo.
Wakati Uislamu unamtaja Mungu kama Mungu Mwenyezi, na wanaamini kwamba Mungu Mwenyezi aliumba viumbe vyote kama tunavyojua kuwa Uislamu unafundisha kwamba Mungu Mwenyezi ndiye Mungu pekee na kwamba wa kumwabudu yeye peke yake. Ndiko huku kutaka kuruhusu mtu aweze kuingia peponi. Umeona? Ambayo sasa wanaita jana au hiyo pepo, kumaanisha bustani. Kwa kamwe haiwezi kuwakilishwa katika picha wala mchoro. Lakini unaona sasa hii tofauti, kwa maana kuwa upande wa Ukristo wenyewe unafundisha kuwa mtu akimwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyu mtu kwa sababu Yesu Kristo ndiye njia ya kweli na uzima kuingia mbinguni, kama anavyoongea mwenyewe kwenye kitabu cha Yohana kuwa mimi ndimi njia, kweli na uzima. Lakini upande wa Uislamu wanaamini ni Mungu Mwenyezi peke yake. Kwa hiyo iko namna hiyo. Sasa nataka niangalie, kabla sijaendelea sana, niangalie kwanza tofauti kuu nne ambazo zinatofautisha kati ya Uislamu na Ukristo. Alafu ndipo tukamilishe swali lake kwa kuuliza, je, Uislamu unaamini kuwa Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu? Alafu hapo tutakuwa tunafunga swali hili. Wakristo ama Ukristo unaona Agano la Kale na Agano Jipya kama neno takatifu la Mungu. Waislamu wanaona Qur'ani kama neno takatifu la Mungu. Sasa neno Qur'ani manake ni wahai au ufunuo. Wahai ni neno la Kiarabu likimaanisha ufunuo kutoka kwa Mungu. Na Uislamu unadai kwamba Qur'ani imehifadhiwa katika umbo lake halisi la asili katika Kiarabu, kwa sababu makundi makubwa yangeisoma kwa makundi mengine makubwa bila tofauti yoyote vizazi baada ya vizazi. Na Uislamu pia unatambua Torati, wao wanaita Taurati, ile sheria ya Musa, lakini wanatambua pia Zaburi ya Daudi na Injili ya Yesu Kristo kuwa ni vitabu kutoka kwa Mungu. Lakini hata hivyo wanaamini maandishi haya, naomba msikilizaji anisikilize vizuri hapa.
Ndiyo.
Hata hivyo wanaamini maandishi haya yamepotoshwa kwa muda mrefu sana kutokana na tafsiri nyingi sana za Biblia.
Ndiyo.
Tukumbuke pia huku upande wa Kristo, tukumbuke kuwa Biblia imetafsiriwa mara 1648. Kwa Waislamu wanadai kwamba hakuna mswada wa Qur'ani katika Kiarabu wenye tofauti yoyote. Katika hili nafikiri msikilizaji wetu atakuwa amenipata vizuri, kwa maana kuwa wao wanasema wameipokea Qur'ani, Uislamu umeipokea Qur'ani na umeendelea kuiacha hivyo hivyo. Ndio maana mpaka leo hii unaona Waislamu wote huwa wanasoma msahafu katika lugha ya Kiarabu, kwa sababu wanadai Mtume Muhammad yeye alipokea kwa lugha ya Kiarabu.
Okay.
Umeona sasa msahafu ukianza kutafsiriwa mpaka kwenye lugha za Kimatumbi utapoteza ile maana au ule ujumbe uliokusudiwa kwa hadhira ya Kiislamu ama ummati Muhammad.
Ndiyo.
Ndio maana unaona leo hii, maana kuna mtu anaweza kauliza, mbona Waislamu kila wakisoma kitabu chao lazima asome kinini, asome Kiarabu alafu baadaye aje afafanue?
Ndiyo.
Yaani ni kwa sababu wanasema kwa sababu Mtume Muhammad yeye alipokea kwa Kiarabu na umeendelea Kutunzwa katika umbo lake halisi hilo la Kiarabu.
Ndiyo. Ndio. Mhm.
Tofauti sasa na upande huu wa Ukristo ambako sasa huu wahai umepokelewa kwa lugha ya Kiebrania aliyotafsiriwa kwenda kwenye Kilatini, kutoka huko ukaenda si kwenye Kiingereza, ukatoka huko umekuja sasa kwenye lugha zetu mpaka za Kimatumbi, unakutana mpaka na Biblia ya Kimasai.
Yes. Wachaga. Eh. Eh. Eh.
Biblia ya Kinyaturu, Biblia ya Kimeru. Sasa wao wakawa wanadhani kuwa ikiwa hivyo yes, itapoteza maana.
Eh. Itapoteza maana. Mm.
Na upande fulani iko sawa, kwa sababu kumbuka misamiati iliyokuwa inatumiwa kwa Kiebrania ilipokuja kwenye Kilatini walikuwa hawana namna ya kuweza kuliweka lile neno kwenye mfumo huo.
Ndio. Mm. Ndio. Mhm.
Ndio maana wenzetu wanaamini kuwa sasa hapa hii itapoteza maana. Mtu mmoja niwahi kumuuliza na mimi nikasema hii tukubaliane, yani kwenye ukweli lazima tuseme ukweli, lazima tukubaliane na ukweli.
Ndio. Ndio. Ehe.
Umeona? Yani, nikamuuliza mtu mmoja, mfano Biblia ingekuwa ni ya Kiswahili alafu ukakutana na neno humo limeandikwa mwenda tezi na omo marejea ngamani, hebu fafanua kwa Kiingereza hilo neno.
Eh. Ehe.
Kama ungetakiwa Biblia sasa ndio yani ndio imeandikwa kwa Kiswahili.
Ikae staili hiyo. Eh.
Yani ni wahai uliopokelewa kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa Kiswahili, alafu ukakuta humo limeandikwa mwenda tezi na omo marejea ngamani.
Eh. Marejea ngamani.
Hebu fafanua sasa kwa Kiingereza, unalifafanuaje?
Mm.
Manake huo msamiati wakasema huu jamani hatuelewi. Hebu ngoja tuuache wenyewe kwa hivyo hivyo.
Mm. Maisha ni fumbo.
Yes. Kwa sasa Waislamu wanaamini kuwa Qur'ani iliundwa wakati Nabii Muhammad alipopokea ufunuo kutoka kwa malaika Gabrieli kwa kipindi cha miaka 23 kuanzia mwaka wa 609 AD.
Eh, ndio. Mhm. Ndio. Mhm.
Lakini Biblia hii sisi tunaitumia, nitumie hii Biblia ya Kiprotestant, ina vitabu 66 vilivyoandikwa na waandishi 40 vinavyochukua muda wa takriban miaka 1600, huku Qur'ani ikiwa iliteremshwa kwa mtu mmoja kwa kipindi cha miaka 23 tu.
Ndio. Mhm. Mm.
Kwa umeona tofauti ilipo hapo.
Mhm.
Yes.
Ndio.
Maana nimesema mtazamo wa kwanza ni kwenye vitabu vitakatifu.
Ndio.
Hiki kitabu kitakatifu hiki cha msahafu wao wanasema kilishushwa kwa mtu huyu mmoja tu na ni muda wa miaka 23.
Mm. Moja. Mm. Ndio.
Lakini Biblia yenyewe inaaminika imechukua muda wa miaka 1600 kuundwa na kuja kukamilishwa.
Ndio.
Kwa huo ni mtazamo wa kwanza. Lakini mtazamo mwingine au mitazamo tofauti, mtazamo wa pili ni utofauti wa Mungu, mtazamo tofauti wa Mungu.
Mhm. Ndio. Mhm.
Wakristo huwa au dini ya Kikristo niseme inaamini katika Utatu Mtakatifu.
Mm. Mhm.
Yaani kuwa kuna Mungu katika nafsi tatu.
Mm.
Yaani Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Mhm.
Hii na wao wameichukua Wakristo kutokana na kitabu cha Mathayo ile 28:19 mpaka 20 anaposema enendeni mkawabatize watu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo ndivyo, lakini sisi hapa tuliwahi kuongea kuwa sisi tunaamini Mungu ni mmoja, lakini ambaye Mungu huyu sasa na nafsi hizo nafsi tatu, ndicho tunachokiamini.
Ndio. Tatu. Mm.
Kwa sababu hii maana hii dhana ya miungu watatu, ndio maana unakuta dini ya Kiislamu na dini ya Kiyahudi havikubaliani.
Ndio. Ni kweli.
Rahisi kama tunaabudu miungu watatu, lakini ni kwa sababu ya Ukristo wenyewe namna ulivyo.
Mm.
Kwa katika mtazamo wa uungu hapa pia na penyewe pana tofauti, kwa sababu Ukristo unaamini katika utatu, lakini Mungu katika Uislamu ni Mungu mmoja tu katika nafsi moja, sio utatu.
Sawa. Mhm.
Hapa kuna baadhi ya vifungu kutoka katika Qur'ani vinavyoelezea jinsi Mungu katika Uislamu yeye si baba, maana hakuzaa huko kwenye Uislamu.
Ndio. Mm. Mhm.
Ndio maana yeye sio baba. Umeona?
Mm.
Kwa mfano wale wasomaji wazuri, kuna sura inaitwa sura Al-Ikhlas. Hii ni ya 112 aya ya kwanza mpaka ya 4.
Mm.
Anasema, sema yeye Mwenyezi Mungu ni wa pekee.
Mhm.
Mwenyezi Mungu mkusudiwa, hakuzaa wala hakuzaliwa, wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Mm. Mm.
Umeona, ndio tofauti inapokuja hapa. Wakati Ukristo wenyewe unaamini Yesu Kristo ni mwana wa nani?
Mm.
Mwana wa Mungu. Kwa hiyo ndio tofauti nyingine.
Mm.
Lakini sura Al-Furqan ambayo yenyewe ni sura 25 aya ya pili inasema, ambaye ni wake ufalme wa mbingu na ardhi, wala hakuwa na mwana wala hakuwa na mshirika katika ufalme, na akaumba kila kitu na akakadiria kwa kipimo.
Mm.
Kwa umeona hii ndio nini ambayo sasa tunakuja tunapishana, lakini huku Biblia zinatuambia Yesu ni mwana wa Mungu.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ni mitazamo tu ambayo inakuwa Pishana kati ya dini ya Kikristo na dini ya Kiislamu. Lakini kuna mtazamo tofauti kumhusu Yesu Kristo mwenyewe sasa. Una wenyewe ni mtazamo tofauti. Ukristo unaamini kwamba Yesu ni Mungu kulingana na kitabu cha Yohana 10:30. Lakini Uislamu unaamini kwamba alikuwa tu nabii na mtenda miujiza. Ndio tunarudi pale sasa kuwa je, Waislamu wanamkubali Yesu? Ndio. Wanamkubali kwa 100%. Tena wanamuelewa vizuri kabisa. Lakini hii kumkubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha, hii hapa ndio tatizo linapoanzia. Lakini wao wanaamini ni nabii tena wa pekee kabisa, kwa sababu kule kwenye msahafu anaitwa Isa bin Maryam. Na wao wanamkubali na kumwamini kuwa ni nabii wa pekee, kwa sababu yeye kuzaliwa kwake hakuzaliwa kwa namna ya kawaida. Yaani ile process ya baba na mama. Maana Uislamu pia unatambua hivyo kulingana na kitabu chao, hasa hii surati Miriam, ambaye Miriam ndio mama yake na nani? Na Isa bin Maryam, ambapo kwenye Biblia ni Mariamu mamake na Yesu. Kwa Uislamu ungedai kwamba Yesu alizaliwa na bikira na kwamba alichukuliwa kwenda mbinguni. Hawaamini kwamba Yesu alikufa msalabani. Yes, kwa ndo maana ili sisi tukubali kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, lazima tukubaliane na kifo chake msalabani.
Ndiyo.
Kwa sababu ukombozi wetu sisi kutokana na Yesu Kristo ni msalabani pale.
Ulitokea hapo. Yes.
Alipoteseka akafa, siku ya tatu akafufuka, ila Uislamu wenyewe hilo haukubaliani nalo.
Sawa.
Na mimi ninaomba hapa kwa faida ya wasikilizaji nitasoma hapa. Hii inaitwa sura An-Nisa. Ni sura ya 4. Wewe hapo naona ulikuwa unataka kufungua, lakini sidhani kama msahafu unao hapo.
Sina.
Hauna msahafu. Yes. Mimi naomba nisome kwa sababu Sura An-Nisa sura ya 4 mstari aya ya, maana huko hatusemi mstari.
Aya.
Huko tunasema aya ya 156 mpaka 158. Inasema, na pia kwa kufuru zao na kumsingizia kwao Mariamu uongo mkubwa, na kwa kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mwenyezi Mungu, nao hawakumuua wala hawakumsalibu, bali walifananishiwa tu, na hakika waliohitilafiana katika haya wamo katika shaka nayo. Wao hawana ujuzi nayo wowote, ila ni kufuata dhana tu, wala hawakumuua kwa yakini, bali Mwenyezi Mungu alimtukuza kwake, na hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, mwenye hikima. Manake hii ndivyo inavyoongea. Lakini Nabil Jabor anasema hivi, kwa hiyo wao, manake Waislamu, wanaamini kwamba Mungu aliingia kati kimiujiza na kumchukua Yesu hadi kwake, na kwamba mtu mwingine aliwekwa msalabani. Ilionekana kwa Wayahudi kwamba alikuwa Yesu, lakini kwa kweli alikuwa mtu mwingine, na baadhi wanaamini kuwa alikuwa ni Yuda Iskarioti ndio aliyewekwa msalabani, alafu ikasingiziwa, lakini yeye alichukuliwa wapi? Alichukuliwa uko na Mungu. Kwa wao wanaamini kabisa Yesu alipaa kwenda mbinguni, ila ile process ya kufa na kufufuka hiyo Yesu hakuipitia. Ni kulingana sasa na kitabu chake. Kwa hiyo ijapokuwa Waislamu wanamheshimu sana Yesu, lakini hawaamini kwamba yeye ni Mungu, kwa sababu Mungu ni mmoja, naye ndio anayestahili kuabudiwa kwa mujibu wa dini ya Kiislamu.
Sawa.
Nimalizie na mtazamo mwingine hapa wanne. Mtazamo tofauti kuhusu dhambi. Mitazamo tofauti kuhusu dhambi. Ukristo unaamini kuwa kila mwanadamu amezaliwa na ana dhambi ya asili. Ili kutokana na Zaburi ya 51:5. Labda hiyo sasa ndio tungeisoma. Kwa sababu hapo hiyo ninaamini Biblia wewe unayo.
Hii ninayo.
Zaburi ya 51:5.
Zaburi ya 51:5.
51:5.
Sawa. Biblia hapa inasema hivi. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu.
Ndio.
Mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Kwa hapo ndipo inapoaminika hilo kuhusiana na hilo, kwa sababu Ukristo unaamini kuwa kila mwanadamu amezaliwa akiwa ana dhambi ya asili. Lakini Waislamu wanaamini unapozaliwa unakuwa safi. Uislamu unadai kuwa dhambi ipo kwa sababu ya udhaifu wa mwanadamu na kusahau. Ini kulingana na sura An-Nisa, ni sura ya 4 aya 28 inavyosema. Kwa sababu kwa mujibu wa Uislamu shetani anahusika na dhambi na hakuna laana juu ya Adamu au viumbe. Kwa mujibu sasa wa dini ya Kiislamu. Biblia inasema shetani aliwajaribu Adam na Hawa watende dhambi na kwamba Mungu baadaye alimlaani shetani. Umeona, Adam na Hawa, kwa sababu ya shetani ndo alikuwa amesababisha kwa mambo ya dhambi ya asili kwao hiyo hawana wao, wanajua kabisa mtu akizaliwa anazaliwa akiwa yuko safi, kwa matokeo yake ndivyo. So kwa mujibu wa swali alilouliza kwamba je, wanamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu? Jibu ni hapana. Uislamu hauamini hilo, isipokuwa wanamheshimu sana sana kama nabii mojawapo ya au kati ya mitume au manabii waliotumwa na Mwenyezi Mungu. Maana hata Mtume Muhammad mwenyewe anamkiri Nabii Isa kama mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa wanamkiri na kumwamini kama nabii, lakini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu hilo kidogo sasa. Ndio maana umeona nimekupeleka kwenye msahafu pale ili kujua kuwa msahafu na katai wasema huyu hakusulubiwa pale msalabani. Yes, kwa ndio maana yake. Sasa kuna historia nzuri ambazo pia ukiamua kuzifuatilia upande wa pili utazigundua, kwa sababu mimi nilikuwa naangalia pia hata hii ya Adamu na Eva kuhusiana na kula ule mti ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, ni kuwa ilikuwa ni Edeni ambayo ni bustani ya Edeni ambayo ni another dimension, sio hapa, yani kwa mujibu sasa wa uhao sio hapa. Kwa hiyo na kule yani walikuwa wana namna ambayo Mungu amewapa hawali, ila isipokuwa na kule kutokula kwao, yani wako safi tu, lakini hawali. Na Mungu aliwaambia hii pepo ni takatifu. Sasa nyinyi mkila ule ya matunda yale, mkiyaingiza tu tumboni itabidi mfanye nini?
Mfe.
No, sio mfe, itabidi mwende mkajisaidie. Na hapa peponi haparuhusiwi kufanya nini? Kujisaidia. Kwa sasa hao walipoamua sasa kwenda kula, ikabidi Mungu sasa awatafutie sasa hiyo nini dunia ambayo sasa watu watakuwa wanaenda uwani sasa. Ndio ikabidi afanye nini?
Awalete.
Awalete huku kwenye hii dunia ili waweze kufanya nini? Waweze sasa na mambo mengine waweze kufanya hiyo. Lakini wanadai pia hata Musa naye pia alipoambiwa kuwa nifunulie zile siri za baba yetu Adam, na Musa kweli Mungu akamfunulia. Musa anaonana na Adamu hivi, Musa kwanza akamkasirikia Adamu. Yaani amefura, kwa nini? Kwa nini wewe ulisababisha haya yote haya sisi tunayoyapitia haya? Ndo Adamu akamwambia lile ambalo Mungu alilipanga usingeweza kulizuia. Na hata hivyo Mungu aliweka mpango wa kumleta mwanadamu duniani miaka 500 kabla mimi hajaniumba. Sasa unanilaumu mimi ya nini? Kwa hiyo matokeo yake ndivyo hivyo. Kwa hiyo mimi naendaga na ile mhubiri anayosema, mhubiri asema mimi kwa kutafuta hili na hili ili kuipata jumla. Kwa hiyo hii ndio hasa mitazamo inayofanya kutofautiana. Lakini ona, tunaamini wote katika Taurati, wao wanaita Taurati maana yake Taurati vile vitabu vya Musa. Tunaamini wote katika Zaburi na tunaamini wote katika Injili. Hivi vitabu vya Injili wanaviamini na Yesu wanamwamini kama nabii wa Mungu. Ila tunapokuja sasa kutofautiana na Waislamu ni Paulo. Paulo huyu ana mambo mengi. Naona Uislamu haumkubali Paulo. Ni kwa nini haumkubali? Sasa hiyo ni issue nyingine. Na mtu atakapokuwa na swali la namna hiyo basi ataweza kauliza pia.
Sawa.
Yes.